Amani ya moyo iwe kwako na iwe kwangu pia. Nikukumbushe, ukizungumzia AFCON 2024 itakayofanyika kule nchini Ivory Coast, la usiache kuitaja nchi yetu ya Tanzania, kwa maana Taifa Stars wamekwisha fuzu na watakwenda kushiriki michuano hii ya mataifa ya Afrika. Hapo jana kule nchini Algeria, sare ya 0-0 inaiwezesha nchi yetu kuweza kufuzu katika mashindano haya AFCON 2024 atakayofanyika kule nchini Ivory Coast. Pengine unajiuliza Tanzania ilikuwa ipo katika kiwango cha namna gani hapo jana, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya hawa Algeria katika dimba la Benjamin Mkapa tuliweza kupotea tukafungwa mabao 2-0. Hapo jana ugenini tunapata sare ya 0-0. Mwarabu anatafuta magoli kwa tochi. Tanzania tulikuwa bora hasa wapi kulinganisha na mchezo ambao ulitamatika wa kwanza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Na kwenda kuzungumza na kocha Dalton Mgala. Yeye alishuhudia dakika 90 za kipute kile ambacho kimetupeleka sisi AFCON. Ameshuhudia Tanzania walikuwa bora katika maeneo gani hasa, na atatueleza hapa ili pengine tuweze kuyatumia haya katika michuano hiyo ambayo tunakwenda kushiriki na tuone Tanzania ikifanya vizuri, uzuri utuli katika mashindano hayo. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziza Ali Shentembo, niite Jado Bruno Kaulera na kupa picha nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nchini. Wanakuambia order today drive tomorrow, kwa maana ukiagiza leo kesho unaendesha. Wafuate ofisini kwa Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania, au kule Instagram @MedalMotors. Achimwene Safari, kampuni hii ambayo inafanya usafirishaji wa mabasi kutoka Mbeya kuja Dar na kutoka Dar kwenda Mbeya kila siku. Hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55 peke yake. Unasafiri kutoka Dar kuja hapa. Fanya booking kwa hapa ni Mabibo, lakini pia Mbezi au kule kule Mbeya mjini unafanya booking na unasafiri nao hawa Achimwene Safari. Wanatupa nguvu sana kutupa shavu Mpenja TV. Karibu, niko na kocha hapa Dalton Mgala. Ana mengi ya kutueleza kuhusiana na mchezo wa hapo jana. Upo vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Safi kabisa Jadu. Wewe unaona nimewakilisha taifa.
Na kidogo nikuulize kwamba ushapiga kabisa na shirikisho la kandanda.
Uzalendo bwana, jana wachezaji wametuheshimisha sana. Wametuheshimisha vya kutosha
Wamefanya kazi ambayo walipaswa kuifanya.
kabisa iliyokuwa inahitajika kutoka kwa Watanzania.
Yaani ni kama ile kwamba ukiwa anasema usimkatie mtu tamaa. Kuna watu walikuwa wameshakata, bwana kule sisi hatuwezi kutoboa.
Yeah, imani nafikiri pengine watu wanaangalia rekodi eh. Unajua rekodi huwa mara nyingi inaweza ikamfanya mtu akose apoteze imani. Na nafikiri jana watu wengi nimeona wakiweka kwenye status zao, wamepost Taifa Stars na nini, wameweza kuona kile ambacho yani pengine nafikiri imekuwa surprise.
Wametu prove wrong.
Yeah, wameprove wrong wachezaji, na especially kwa mwalimu Adel Amrouche ambaye ali approach mchezo jana, yani approach ya mchezo jana ilikuwa ni tofauti na approach ya mchezo uliopita.
Sawa. Sasa hapo kabla ya kwenye approach sasa ndo tuizungumze sasa kitaalamu. Wewe umeshuhudia dakika 90. Mtazamaji ameshuhudia dakika 90, kila mmoja amezishuhudia, na tuki compare na zile ambazo zilitamatika katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo tulipotea jana, kipi kwa cha tofauti kwa Tanzania ama Taifa Stars? Tulikuwa bora wa maeneo yapi na mchezo ulikuwa namna gani kwa ujumla?
Nafikiri kwanza kama nilivyosema awali, kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa bora kwanza kwa coach Adel Amrouche ambaye jana hakuna shaka kabisa kwamba mchezo wa jana aliapproach vizuri sana. Na unajua ile ilianzia kwenye uwanja wa mazoezi. Mara nyingi kocha yoyote kazi kubwa sana anayoifanya huwa ni kwenye uwanja wa mazoezi, kwamba kama akiweza kwanza kabisa kuweza kubainisha, kwa maana kuwafahamu wachezaji wake wote, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, and then anakuja sasa kwenye mbinu, kwa maana baada ya kufahamu wachezaji kwenye eneo la ufundi, kwa maana uwezo wa kureceive, kuachia mpira na kutunza, and then baadaye anakuja kwenye mbinu sasa. Kwenye mbinu pale ndipo papo sasa unaweza ukamuona, unaweza kuona ni aina gani ya wachezaji ambao unahitaji wewe uweze kuwatumia kutokana na mbinu ambayo unataka kwenda nayo kutokana na mchezo husika. Sasa jana mwalimu Adel Amrouche alianza na wachezaji ambao pengine watu wengi hawakuwatarajia. Nini ambacho alikuwa anakihitaji? Kama unavyofahamu tulikuwa tunahitaji kupata sare tu, na maana yake Uganda yeye jana matokeo kama ilivyokuwa, lakini sisi hapa tulikuwa tunahitaji sare, lakini Uganda asishinde magoli mengi pengine, na sisi maana yake kama tulipata sare jana, kwa jana imeturahisishia kusogea kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo jana nafikiri kikubwa ilikuwa ni aina ya wachezaji ambao mwalimu alianza nao, kwa maana ya kuanza na wachezaji ambao wenye tunasema wenye demand, yani tunasema wenye desire.
Tunasema wenye uhitaji na mchezo husika, na wenye kiu kubwa sana pamoja na dedication.
Wenye kiu.
Unajua unaweza kuwa na wachezaji wenye majina makubwa lakini wasiwe wakakosa desire na dedication kutokana na mchezo husika. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja. Jana coach alianza na Haji Mnoga kwenye upande wa kulia, kwenye ile wing ya kulia, kwenye namba 7 tunasema. Ambapo jana Haji Mnoga watu wengi wana surprise sana. Inawezekana wengine walikuwa wanaangalia kwa maana ya why, kwa nini Algeria walikuwa wanapita sana upande wake. Lakini hiyo ni kwa sababu wao pengine walikuwa wameshaangalia, wameshafanya analysis wakaona kwamba upande wa kulia pengine ndipo eneo ambalo Stars kuna weakness kubwa sana. Lakini kuanza na Haji Mnoga na jana ameonyesha hicho kitu ambacho kiko kinahitajika. Sasa angalia aina ya mfumo ambao walikuja nao. Mfumo ambao ulikuwa ni wa 352, 1352. Mfumo ambao tunasema ni mfumo ambao ulikuwa ni zaidi ilikuwa ni kujilinda, lakini kujilinda huku tukiwa tunasubiri counter pressing na counter attack. Kwa hiyo katika hivyo vitu viwili ni kwamba eneo ambalo tulilofanikiwa sisi zaidi ni kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza tulifanikiwa zaidi kwenye eneo la mid block, ambalo eneo lile lilikuwa ni kwamba timu ikiwa haina mpira, sisi tukiwa hatuna mpira kama Taifa Stars, maana yake ulikuwa unaona wachezaji wanaingia, wanakuja katikati, wanaofanya uwanja unakuwa narrow, uwanja unakuwa mdogo. Maana yake ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha kwamba kuweza kuwanyima Algeria zile nafasi kwa maana ya kuattack kupitia katikati. Kwa hiyo tulikuwa tunawaforce waweze kuattack kupitia pembeni. Na mara nyingi kwenye mid block kwa tunasema kitu kikubwa huwa ni communication kwa wachezaji cha kwanza, lakini pia cha pili mara nyingi huwa tunasema ni hiyo discipline kwa wachezaji, kwa maana ya kwenye positioning, kwa maana kukaa kwenye maeneo husika kutokana na namna ambavyo mpira unavyokuwa una move. Unajua mpira unavyokuwa una move Jadu, kwamba let's say kama midfielder wa Algeria akiwa na mpira hapa, manake akimpasia wing back wa Algeria, manake lazima tuna slide. Kwa timu isiyokuwa na mpira jana ambayo ilikuwa imepoteza mpira Taifa Stars, Michael ilikuwa na slide. Kwa hiyo ulikuwa unamuona Haji Mnoga ameslide, and then unamuona labda Kibu Dennis ameslide. Kwa mara nyingi tunakuwa tunatengeneza shape kama ya triangle ambayo tunasema kila sehemu yenye mpira unaona tunatengeneza triangle. Triangle kwa sababu hatutaki watu wapige, I mean, tulikuwa hatutaki Algeria wapige through pass. Kwa nini through pass? Kwa sababu through pass mara nyingi wanasema research ilifanyika, wakasema kwamba timu inayo attack kupitia katikati, kwa maana kupiga through pass, mara nyingi inakuwa na advantage kubwa sana ya kutengeneza mashambulizi na kupata goli. Lakini sisi jana Adel Amrouche pamoja na wachezaji, hicho ni kitu ambacho walikiona kwenye mid block, wakawa wametengeneza hayo mazingira and then hizo triangle zikatusaidia, discipline ya hali ya juu, wakawa wamefanikiwa kwa kiasi kubwa sana. Eneo lingine la pili lilikuwa ni la low block, kwa maana ya kukabia chini, tunasema kwamba wao walikuwa na mpira, yes, tuliwaheshimu wakapossess, lakini tukakaa kwenye low block ambapo tulitengeneza mistari mitatu. Mstari wa kwanza tulisema huwa tunasema ni first line of defense. First line of defense tunasema ni ule mstari wa kwanza wa ulinzi ambao unakuwa na ile safu ya ushambuliaji. Kibu Dennis pamoja na Simon Msuva, lakini pia Haji Mnoga walikuwa kwenye hayo maeneo. And then baadaye Japo Sopo aliingia akatoka. Kwa hiyo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili ni mstari ambao ni eneo la viungo ambao kwa kuna Mzamiru Yassin, Sospeter Bajana, lakini pia baadaye alikuja kuingia Himid Mao Mkami. Kwa katika hayo maeneo yote ulikuwa na namna ambavyo wachezaji walikuwa na discipline ya hali ya juu. Lakini pia mstari wa tatu ambao ulikuwa ni wa mwisho ulikuwa ni wa wale center back walikuwa wanaongozwa na pamoja na Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, pamoja na upande wa kulia alikuwepo Novatus Dismas, upande wa kushoto, upande wa kulia alikuwepo Dickson Job. Kwa hiyo ni mistari mitatu ambayo jana wachezaji wote 100% wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mistari mitatu kwenye low block, maana tunasema ni the same. Sasa kule kidogo discipline ilikuwa inakuwa kubwa sana tofauti na kwenye mid block. Kwa sababu kwenye low block tunasema sasa pale manake kama wangeweza kufanya makosa makubwa kwa maana kuwaruhusu Algeria waweze kuattack kupitia katikati, manake ingekuwa dhahama kubwa sana. That's why unaona walikuwa tuna force wanapitia wide, kwa maana kupitia pembeni pembeni ambapo sisi tayari mpira tunakuwa tunauona.
Tofauti na kupita katikati. Mpira ukipigwa kama katikati inakuwa vigumu kureact haraka sometime. Lakini ukipiga pembeni manake tayari mimi na defenders wangu na midfielders na wale mastriker tunakuwa tayari tuna community, tunawasiliana. Jamani tuende, nani anabaki, nani anatoka, nani anaenda. Kwa hiyo tunatengeneza sometime kama four diamond ambayo tunasema kuna mmoja mbele, mwingine nyuma, mchezaji nyuma, pembeni, amini kulia na kushoto. Kwa katika haya maeneo manake mpira ukipigwa upande huu lazima kuna mmoja anakuja kublock. Ukipigwa kushoto mwingine anakuja kublock. Kwa hiyo kwenye row block kwangu mimi tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini eneo la mwisho ambalo nafikiri tulifanikiwa zaidi kwenye psychology. Unajua kwenye psychology Jadu ni kwamba tunasema kuna vitu viwili. Kuna attitude na character. Kwenye attitude tunasema ni namna ambavyo wachezaji wenye utayari na huo mchezo walivyo siku hiyo, walivyoamka. Let's say kama ni siku moja kabla au siku mbili. Wao coach alikuwa anawaonaje? Kwamba wao wanavyoperceive mchezo, wanavyouona huo mchezo, ndivyo ambavyo sasa mwalimu inaweza kumpa picha ya kuisha kwamba anaweza kawa approach huo mchezo kwa aina gani kulingana na aina ya opponent ambaye aliyokuwa anakuja kukutana naye. Lakini eneo lingine la character, character ni kwenye tabia. Tabia sasa za wachezaji. Kwa mfano mmoja, Sospeter Bajana ni aina ya mchezaji ambao pengine jana mashabiki wengi wa Stars walikuwa wanaamini kwamba mara nyingi amekuwa akifika, mara nyingi unakuta anacheza foul. Lakini jana tumeshuhudia ni kwamba alikuwa anafika na nusa hatari, kama ni sehemu ya kuweka pressure alikuwa anaweka pressure, sehemu ya kucover ana cover, sehemu ya kubalance ana balance. Kwa hiyo hayo maeneo matatu ni kwamba jana Stars kwangu mimi walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na nafikiri kongole kwa Adel Amrouche coach, benchi la ufundi pamoja na wadau na serikali kwa ujumla na mashabiki kwa namna ambavyo walisupport team. Na mimi kitu kikubwa ambacho jana nilifurahi ni kwamba pengine kutokwenda kwa mashabiki wengi kama ambavyo naibu waziri wa michezo alikuwa amezungumza, Hamisi Mwinjuma, kwamba mashabiki pressure hawataweka sana. Unajua Jadu, ukiweka pressure kwa wachezaji, kuna wachezaji wengine na unajua ni vijana wengi wanakuwa hawana uwezo wa kuhandle pressure. Na miongoni mwa sifa yoyote ya mchezaji ni pamoja na kuhandle pressure. Mfano mmoja ulikuwa ni wa Novatus Dismas jana, kama uliangalia. Alikuwa ni mchezaji ambaye tayari anacheza Europe, kwa na experience kubwa. Kwa then yeye hata kama walikuwa wanamrushia chupa zile, hakuwa na wasiwasi wowote kwa sababu ni mtu ambaye anajua mind game na mambo ambayo mashabiki pamoja na wachezaji na mambo wanatengeneza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo.
Ashazoea na pia inaonekana hata Algeria wenyewe walikuwa wanaitaka sana ile game, hata mashabiki wao kwa wana force, kwa maana kwamba sisi pia tulikuwa bora. Kama ulivyosema sana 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 eneo la kati tulikuwa bora zaidi.
Yeah.
Ni na tafsiri halisi kwamba jana tulikuwa bora zaidi eneo la kati.
Eneo la kati tulikuwa bora, na sio tu eneo la kati, hata eneo la ulinzi tulikuwa bora, eneo la juu ambalo tulikuwa tunasema ni kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji.
Wings pia.
Yeah, tulikuwa vizuri kwa sababu unajua approach ya mchezo wa jana mwalimu Amrouche alikuwa hahitaji sana washambuliaji wengi kwa maana ya yani issue ni kwamba wachezaji ni kutambua wakati gani wa kushambulia, wakati gani wa kudefend. Kwa nini wa defend? Ni tunasema zile 5 W's kwamba why, when, tunasema what if, lakini where. Kwa hiyo katika hayo maeneo manne tu ni kwamba unaweza ukaona namna ambavyo wachezaji jana walivyokuwa na perform kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tuwapongeze, pengine ni kusubiri maandalizi kwa maana kujiandaa sasa kuelekea kwenye fainali za AFCON Ivory Coast.
Sawa sawa bana, tumalizie nani kwa wachezaji angalau wawili watatu walikuwa katika mchezo wa juu sana hapo jana na walikuwa bora wapi hasa, angalau watatu tu ili tusile muda sana.
Yeah, mchezaji wa kwanza alikuwa ni Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa bora sana especially kwenye bila mpira na wakati wa mpira tunasema with na without the ball, kwamba alipokuwa na mpira Kibu Denis bado alikuwa effective kwa sababu kulingana na ile energy powerful, lakini pia na ile tactical awareness yake, namna ambavyo alivyokuwa na uwezo wa kuelewa mbinu haraka za mwalimu kwamba wapi aende kupress, I mean wapi aende kuweka pressure, wapi aende kucover na wapi aweze kubalance. Kwa hiyo nafikiri Kibu Denis ilikuwa ni miongoni mwao, lakini mchezaji mwingine alikuwa ni Sospeter Bajana ambaye alikuwa anacheza nyuma ya Mzamiru Yassin. Alifanya kazi kubwa sana kwa maana ya ile tunasema miongoni mwa sifa ya midfielder, especially kwenye defensive midfielder yote wa kisasa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kutuliza timu, kwamba pale wakati wa kuituliza timu lazima uitulize timu, wakati wa kwenda kuweka pressure lazima uweke pressure. Unakumbuka alifanya Aliblock shuti moja hivi la mshambuliaji wa Algeria, nakumbuka jana. Ilikuwa ni shuti ambalo I say mpaka nikuangalia mechi nilikuwa nasema huyu kama baadaye wasipoenda kumwangalia kama hatapata injury, I don't know. Lakini aliblock ule mpira na anasimama tayari, unamuona kabisa na desire. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walifanya vizuri sana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Novatus Dismas. Composure ya hali ya juu, unamuona tactically yuko vizuri, technically yuko vizuri, hana shida. Unaona kama hizo endurance zote with the ball na with the ball, unaona alikuwa anakimbia kwa wakati, lakini kuna sehemu ambapo alikuwa anatamani mpaka kuchukua kutumia mipira ya faulo mwenyewe acheze, lakini Mzamiru akawa anaichukua na akawa anaheshimu. Unaona hiyo tunasema huo ni ukuaji, ni ukomavu wa hali ya juu sana kwa mchezaji. Unajua anacheza Europe, lakini unamuona Mzamiru anakuja kuchukua mpira, anapisha, anaheshimu. Kwa hiyo nafikiri miongoni pia mwa wachezaji ambao wanaweza wakafanya vizuri sana katika siku za hivi karibuni.
Bana, mimi nikushukuru sana. Sisi pia tumefanya vizuri kwa sababu tumetembea na zile dua. Kwa sisi tumefanya vizuri mashabiki.
Yeah, tumefanya kabisa. Jana tulikuwa tunaomba sana. Tumeomba sana.
Sawa sawa bana, mimi nikushukuru sana kocha.
Yeah.
Hii hapa bana.
Yeah, shukrani sana.
Haya, huyu ni coach Dalton Mgala ambaye nimezungumza naye hapa. Hii yote ni mara baada ya hapo jana timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kututoa kimasomaso ambapo ilikuwa ugenini kule Algeria katika uwanja wa 19 Julai na tukaweza kupata matokeo sare ya 0-0, kwa maana tukagawana alama moja moja na tusaidia kufikisha alama 8 katika kundi letu, kumaliza nafasi ya pili na moja kwa moja kwenda kushiriki michuano ya AFCON 2024 kule nchini Ivory Coast. Kile ambacho amekizungumza coach Dalton Mgala, pengine umekielewa kwa namna yake kwamba Tanzania tulikuwa bora wapi hasa. Tuliingia kabisa na mentality ya kujua tunaenda kujilinda, lakini pia kushambulia pale inapopaswa. Kila eneo katika uchezaji wa hapo jana tulikuwa vizuri, na wachezaji ambao amewataja hapa bila shaka umeweza kumuelewa. Nikushukuru sana kwa kukaa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari, lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Fika chuoni Kigoma mjini uweze kujipatia fomu za kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Mimi naitwa mtaalamu Richard Aziza Ali Shentembo, nite Jadu Bruno Kalolea nakupa picha. Endelea kusalia nasi Mpenja TV, mengi mazuri tunakupikia na tutakuletea. Usiondoke.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.